Hapa.
Wakati umekuwa mrefu, waonaje tufanye kesho Ramia? Bismillahi rahmani rahim.
Tumesema msiondoke mpaka.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa hakika haya mazingira yaliyoko hapa ni mazingira ya kumzungumzia Ramia, kwa sababu yeye mwenyewe ameingia kwenye nyoyo za watu. Mpaka unapomuona mwalimu aliyeketi na mwanafunzi wake kwa miaka mingi akasimama kumzungumza akashindwa kumzungumza, ujue ni kiasi gani yule mwanafunzi alikuwa ana istikama katika kutafuta kile anachotafuta. Na masala sio ilmu nyingi, masala ni ya adabu nyingi, suluk, mwendo. Wanafunzi ni lazima wafahamu ya kuwa ilmu sio kila kitu. Ilmu haiwezi kuongoza ikiwa hakuna suluk. Halu rajulin fi alfi rajulin khairun min wa'dhi alfi rajulin fi rajul. Mwendo wa mtu athari yake ni kubwa. Mtu mmoja akiwa na mwendo wa kisawasawa, athari yake ni kubwa kuliko athari ya mawaidha ya watu alfu kumwendea mtu mmoja. Hapa tumezungumza masala ya ndoa na Sheikh Faisal ametaja masala ya zauji. Ni lazima kupatikane tazawuji. Baada ya ziwaji kupatikane tazawuji. Tazawuji ni kuwa wale watu wawili waingiliane mpaka wawe ni mtu mmoja. Nahnu ruhani halalna badana. Iwe wale watu wawili watakuwa ni wako pamoja na lao ni moja. Lakini hii kazi si ndogo, hii kazi si ndogo. Ni lazima kupatikanwe tanazulat. Lazima mwanamume kwa yale mazingira aliyotoka ni tofauti na mazingira ya mke. Kuna mazoea umeyazoea wewe mwanamume, na kuna mazoea ya kinyumbani aliyoyazoea mwanamke. Ni lazima kila mmoja atanazal, aache sehemu yale mazoea yake ampe mpenzi wake. Hapo ndio kutapatikana tazawuji. Ukipatikana tazawuji, maisha yatakuwa ni mepesi. Kitu chengine, baada ya kuoana, kipi kinachohitajika? Kinachohitajika ni kusimamiwa kile kitakachokupatikana baina ya mke na mume.
Kisimamiwe katika malezi ya Kiislamu. Na malezi si jambo jepesi, si jambo rahisi. Ni lazima watu wajue ya kuwa baada ya kuoana kuna jukumu lao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumlea mtoto awe na malezi ya Kiislamu, malezi ambayo yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndiyo sehemu ngumu kuliko kwenda kumtafutia mtoto nguo na kumtafutia mtoto chakula. Jukumu kubwa ni malezi, na malezi yataka ustahimilivu. Na kwa kuwa wanawake wako hapa, nasema jukumu la malezi kubwa liko kwa wanawake. Mwanamke amepewa atifa, yani atifa tutazungumza nini Kiswahili, Sheikh Faisal? Yani amepewa sikitiko zaidi, amepewa sikitiko zaidi, amepewa emotions nyingi. Wamombo wasema women feel and men think. Kwa hivyo wanawake wana jukumu zaidi, kwa sababu ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatia kwa wao. Mimi najua watu walikuwa wakilala wanawake, hata ukafanya namna gani kukalia bomu hapo amki mpaka usingizi umalizike, lakini baada ya kuzaa mtoto akijigeuza tu mama tayari yuko macho. Kwa hivyo twamusia bwana harusi, na kama bibi harusi yuko karibu hapa tusikie, na wale watakao kuoa watusikie, na wale watakao kuolewa watusikie. Bahati kubwa ya harusi hii, wale wanaotaka kuoa na wale ambao kwamba wataolewa na ambao wataoa wako hapa. Kwa hivyo tumeona tukimuhusia bwana harusi tu, basi na kuwahusia wao tutakuwa hatujatenda haki. Kwa hivyo wajue kuna jukumu kubwa, na ulama nafsi wasema kitu kizito sana katika ndoa ni miaka 2 mpaka 4 ya kwanza, kwa sababu watu wawili hawa watoka kwenye mazingira tofauti tofauti, na ndio utaona talaka nyingi zatokea katika kipindi hicho. Mwaka wa kwanza yule mwanamke ameshikilia langu ni lile lile, na mwanamume naye ameshikilia langu ni lile lile, ndipo kunapopatikana talaka. Nyingine wazazi, Allah Allah, wazazi wakipambana na mume wamuhusie amwangalie mkewe kwa wema, na hao hao wazazi wakipambana na mke wamuhusie mke akae na mume wake kwa wema. Lakini wazazi wanapoanza, wewe nenda, huyo akikuletea upuzi rudi nyumbani kuko Hapo ndipo inakuwa ni chanzo cha watu kukosana na talaka kupita. Inshallah, naomba munisamehe nimezungumza mno.
Mwombe Mungu mudiri ameoa juzi na naibul mudiri wa leo. Mudiri ameoa juzi, mudiri Darul Habib, na naibul mudiri wa leo.
Oho, Masha Allah, mudiru wa Darul Habiba ameoa juzi na naibu wake yuoa leo.
Wa leo.
Inshallah mudiri wote waoe, lakini ambao kwamba wameoa hayamo hayo.
Sitaki shari. Wassalamu.